Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kipilipili. Yaani hazichaniki.
Lakini kama muonekano kapo.
Kama onekana kama unapoona nikichana hazichaniki lakini zinanyonga nyonga.
Mm, mm. Kwa wigi linakustiri pia.
Linanistiri, hii haya nastiri sio peke yangu. Watu wana mabichwa mabaya kama matonyo.
Eh, we,
Wakivaa mawigi yanawasaidia. Mabichwa magumu, yani akidondoka mawigi wewe utakimbia kama shooting camera.
wewe.
Ila mimi nashukuru kichwa changu kizuri. Si unakiona? Kuna kichogo hicho.
Nakiona. Ah, ah, eh, ah, ah, ah.
Komwe nalo, masikio yangu kama mbuzi, niko lele lele.
We.
Sasa je. Ndio tunavaa, tunaita elementi.
Kazi wana elementi.
Wanasema elementi la boda boda.
Ah, kumbe ni elementi.
Wanasemaga hilo wigi au elementi la boda boda, nalichukua nalirusha juu.
Eh,
Elementi oe.
kwenye shughuli.
Wanasema wanaomiliki maelementi oe, nasema oe. Afu nalinyosha navaa tena.
Eh, usiniambie.
Ila wengine hawatoi, wanaogopa.
We.
Wana michogo.
Vichwa vieleweki.
Ila kichwa kieleweki, unaambiwa kichwa kama nani, kama kambale. Dadeki zake.
We. Na amefurahi sana.
Dada anacheka nini? Mwanangu huyo anacheka.
Mwanao wangapi huyo?
Huyo mwanangu wa tisa, mjua wa tisa, wa nne kwenye watoto 7.
Wanne huyo kwenye watoto saba.
Naitwa Salehe.
Ah, lakini anasoma.
Huyo anajua kusoma huyo, mpaka mwalimu mwenyewe amwambia mwalimu yeye.
Yaani mtoto amekuwa ana akili.
Mwalimu kamwambia mwalimu yeye.
Yaani mtoto awe mwalimu, ana akili.
Anazo akili.
Wewe akachukua za baba au za mama?
Kalisi kote kote upande wa babake na mamake.
Wote mna akili.
Si familia zetu wote wana akili.
Wewe. Mimi Mama Shua niseme nimefurahi sana kupiga story na wewe, umechangamka sana. Ni
Niko lele lele mjini. Ulale lale mjini utakula.
wewe.
Aya. Nataka kulala mimi.
Mm, mm, kabisa.
Naongea nipate kula hapa. Kuongea unalala njaa.
Mama Shua, hebu niambie tabia gani ambazo hapa Mbagala yani yani huwezi kuzikosa kwa sisi ambao tunatoka nje ya Mbagala ambazo ni zipogo tu yani kwa maisha ya kawaida.
Yani maisha yetu ya Kiswahilini.
Mm.
Maisha ya Kiswahilini kama kawaida tu.
Mm.
Kuangiana, kuchukuliana wanaume, kulimbeza mwizi, jungu la ugali unaweza kaleka mtu anaiba anakimbia nalo, eka eka tu, uchabo nini madirishani watu wanachungulia, maisha yanaendelea.
Kurogana kupo. We. Mm. We. Mm. We. We. Wewe mtu kukwamisha huku uende ukakae
Siendi mimi huko kwa watu wapigani pigani. Nataka kupigwa nini? Shazoea mwili wangu.
kule geti geti huku, so maisha yale uyawezi wewe.
Siwezi nitaruka hata geti. Jamani siwezi kushinda hata kutwa hii. Huku ishazoea maisha yetu kidogo vurumai.
Moja. Mm. Mm. Mm.
Kidogo atakuja kusukuma.
Mm.
Unachukulia na mume nini maisha yanaendelea kama kawaida tu.
Kwa huku kuchukuliana mme jambo la kawaida.
Huyu amchukua huyu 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 huyu, kuchangamshana, maisha yanaenda lele lele.
We. Eh. Kuchangamshana tena.
Ndio. Wao mchukua huyu kule kule kwenye simu mnabambana, maisha yanaendelea.
Eh. Mm. Mm.
Sasa je. Maisha twende kule tukachambane.
Mm.
Vipi?
Na kwenye kufanyaje kitu niliona clip yako moja wanasema wewe ni mtaalamu sana wa kulia unakodiwaga kwenye kulia kwenye misiba.
Lele lele. Wewe nipe jina la marehemu tu.
We wewe.
Kazi iendelee.
Wanakuja wanakuambia bana
Napiga simu mama Shea, vipi poa? Kuna mtu hapa kakata, we nani yako? Mimi mwanangu.
Kakata. Hiyo ni misemo ya huku sasa.
Na mara kwanza nilishangaa. Kata moto.
Kakata ndo nini? Eh,
Yaani kaacha ndara.
eh, eh,
Kasepa. Namwambia 150,000. Ila mimi na wenzangu.
Mnashirikiana, mna kikundi.
Ila mimi ndo mkubwa wao, mimi ndo mkubwa wao.
Mm, mm,
Kundi letu kama yani mfano una shughuli wachezaji hamna.
mm, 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 mm,
Ila taarabu. Baikoko nini? Yani wachezaji huna. Na waita wenzangu tunakuja.
mm, mm, mm.
Tunacheza taarabu lakini ikiwa tumevaa nguo tupo uchi.
Hiyo kistaarabu hiyo.
Taarabu kabisa, taarabu.
Mm.
Sasa hivi na mimi kidogo sinajua.
Au umeshajifunza funza.
Walinicheka. Sasa hivi hii najua sasa hivi taarabu. Mwisho jana nimecheza kwenye shughuli.
Mm. Wewe
Cheza jana kwenye shughuli mpaka nikarudi na bia hizo huko nyuma nimeficha.
wewe
Nimejua kucheza peke yangu, natamba peke yangu.
wewe.
Zamani kwa sijui, sasa ndo misamba.
Mm, mm,
Ila sasa hivi sina kodiwa kodiwa kwenye mashughuli.
mm,
Kwa watu naangalia, kumbe nacheza hivi, kidole juu na mimi naweka.
mm,
Wakifanya hivi na mimi nafanya.
mm.
Mpaka sasa hivi najua, namshukuru Mungu.
Kabisa.
Sonko kimaster sana lakini sasa hivi sio kama mwanzo at least.
At least. Mm. Kabisa. Kwa hiyo kulia sasa unawezaje kulia mtu ambaye pia sio ndugu yako, machozi yanatoka wapi na unawezaje kulia?
Kulia nalia kama nikulilia.
Eh, eh.
Nilie.
Haya Mama Shua, pole basi mfiwa. Huyo ndugu yako kwa hiyo hapo unajibeba na undugu kabisa, unajivalisha. We, alikuwa na hatia huyu.
Ndio. Hakuwa na hatia bado huyu maisha yake.
Mm, mm.
Ondoka muda wake bado.
Kaondoka bado muda wake.
Oh, sure. Ah, si hatari sana. So lakini kwa sasa hivi kipato kinakuja, maisha yamebadilika, ustaa, mambo yamekuwa mazuri. Uliwahi kutegemea kwamba hicho unachokifanya kingeweza kukupa
Sijajua. Sijazani. Nilikuwa tunafanya tu nafurahi nafsi yangu, watu wanacheka tu mashoga zangu basi.
Yes, ni wewe mwenyewe unajifurahi.
Walikuwa nafurahi tu basi.
We.
Nilijua tu ndo kimeisha hicho. Kumbe Mungu mkubwa, Mungu amfichi, Mungu amnyimi mja wake anakwambia.
Lakini Mungu mkubwa.
Anakwambia kila mja ana riziki yake. Yaani wote si hapa unavyotuona. Yaani Mungu katuumba katupa na riziki. Hata we ukibana kama itakuja itakuja, kama ipo ipo tu. Wapo watu wananibania riziki na wajua kwa majina.
We.
Nilikwambia hapo 18, 15 wameshaongezeka kwa 20 hapa hapa.
We. We.
Wamenipigia.
We.
Wameniambia sasa 15 mama Shea tusio kupenda tuko 20.
We.
Message imeingia kwenye simu.
Kwa wanajitaja kabisa.
Ushahidi uangalie. Ndio anataja sasa, shani ya Mungu anataja hadi majina yao.
We.
Hii mama Shea ulisahau, mimi mwenyewe niko kwenye kundi lile lile wale sio kupenda.
We.
Sasa ushakuona. Ndio wameongezeka 20 message hiyo, ukimaliza hapo soma.
Ubaya ubaya wana.
Ubaya ubwela, mimi mwenyewe nawapa ubaya. Ukitaka mbwai hapa imejaa, ukitaka kamdomo hapa kapo. Ukitaka kupigana njoo, naweza vile vile. Naitwa Zombi jina lingine. Napigana mpaka nakimbia.
We. Ndio kaniambia mpaka mimba zinakuogopa.
Sisemi.
We.
Mimba zenyewe zinasema mama Shea basi. Zinanijua. Hamna sio nijua kuanzia yani Mbagala nzima. Yaani sasa hivi sio Mbagala tu. Nimekwambia juzi nimeenda Kariakoo, nilimwambia kaka inabidi nivae nikabu sasa hivi.
We.
Kariakoo juzi mpaka watu wamewekeana bondi simu. Nilikuwa nimepita maana naendaga kufunga sare za vijola. Shoga yangu alikuwa mwanae anaoa. Mama Shea sio mama Shea yule. Wakaika nani? Wakaika na dau. Sogeni mtu apite huko. Wakaika na dau. Kwa maana sasa hivi kwanza navutwa sana Kariakoo wapi wapi. Wewe kwa sasa hivi nikienda Kariakoo inabidi nini? Nijifunikeni kabu. Si tuna mashughuli kila siku watu tunaenda kuwafungia sare.
Yes, yeah.
Wananiagizaga sare niwafungie.
Lakini kutongozwa wewe hawakutongozi wale.
Wananitongoza watu kama wote hasa hapo unaponichukua namba zangu mimi ziko mtandaoni ujue. Wananitongoza watu. Hivyo leo kuna mtu anakuja leo. Analeta si barua anasema.
We.
Wakati mimi nimeolewa nimwambia lete barua.
We.
Akija hapa namweka kakangu ayari ndo mshenga. Ndo anapokea mahali tunakula fresh tu.
We.
Na hamna hata mke hapa.
Wewe. Jambo linaondoka.
Ananiambia nakupenda kakuoe njoo. Anakuja leo saa 10.
We.
Kwa akija mkeka ndo huu. Kuna mtu nishampanga simjui anijui achukue barua hapa tunaitafuna 50,000 yetu. Nimemwambia barua laki. Kwa sababu nimemwambia kwa vile namiliki mapengo yani sina meno 100,000.
Huko kiwango cha kuleta barua ni lakini ungekuwa unamiliki meno yako.
Ingekuwa 50,000. Maana meno si kila mtu anayo.
We.
Mapengo kipaji. Ni hapa wote mmekuja mna meno yenu.
Kweli kweli.
Mapengo nao peke yangu, uone kipaji.
Hiyo ni talent pia.
Kipaji hapo wote mna meno uongo uongo.
Kweli kweli.
Mwenye mapengo peke yangu.
Kwa hiyo lazima alipie.
Kwambie 100,000 barua yangu.
We.
Akija tunakula na baba Shea barua. Baba Shea anamfanya ndo babangu mzazi.
Aje. Baba Shea ambaye ni mume wako.
Sasa hapa msi mjini. Sasa mtu analeta barua kichwa kichwa ufanyeje mjini? Mahali nishamwambia 1,000,000.
Baba Shea achukue hiyo.
Na kuolewa na ni wa usiku. Sasa hapa akija mkuti mtu milango yote imefungwa, hamna mchumba.
We.
Natafurahishwa mwenyewe.
Mama Shea, tamba na watu wako, mimi nimalize na shika mwenyewe hapo, maliza jambo hapo tuondoke.
Jamani nilikuwa nawaambia naitwa Mama Shea ukipenda mmea wa umbea. Jina la kunimisi naitwa Zombi. Niwaambie mtu mwenye chuki na mimi, mwenye ugomvi na mimi sio shida zangu. Kwanza sasa hivi sigombani na machokola marage. Chokola marage go, sipigi kelele. Napiga kelele naingiza hela, napiga misamba naingiza hela. Si umenielewa? Na wale wanataka kunikodi, labda niwaambie 15,000 sitaki kwenye media mtu kuniita. Sababu nishawaambia kistaarabu bado hamuelewi. Mtu anatoka hapa ananiita hapa niende Sinza, ananiambia nakupa 7,000. Hivyo kibinadamu huo binadamu. Wanasema kwamba media ukija tutakuza jina. Jamani hadi nyinyi mnakuja media zangu nyinyi mmuone mimi kama nimeshakuwa jina langu. Mimi nishakuwa tayari jina langu. Sasa kunipa 15,000 mimi sio kweli. Unaniambia nijitoke hapa nije wapi sijui maana hata sipajui sijui Kilwa. Mimi siwezi kuja kwa 15,000. Yaani hela yangu ndogo nimekupunguzia 70,000. Amna 50, lakini nauli bado inakuwa juu yako au na wewe mwenyewe ndio nifuate nyumbani. 50,000 hamna cha bure siku hizi. Hizo shikamoo zenyewe mwaka wa kesho zinauzwa. Kwa mfano mdogo sasa hivi utakuta anafuatana na mtu, anakuamkia mtu, mtu akuamkii. Kwa uone kama shikamoo na ila hivyo vifuu buku buku kiroba. Kwa nini mimi niongee nipate kisukari, nipate pressure? Wanangu ndo kama hao wamekaa hapa mabichwa kama maboga wanataka kula. Kwani toke hapa ni bure? Hamna kitu cha bure. Kama unataka unanitaka wewe mwenyewe mpaka unanitaka, umeona nani yangu imekuwa ndo maana unanitaka. Na watangazia kuniita media yako kokote nije au kija kwangu 50,000. Sio, umenielewa tayari? Na wapa habari wasionipenda Na wanaonipenda na kuwashukuruni, Mungu awajalie, akuzeni kipato chenu. Nyie msionipenda, naomba Mungu awasaidieni mujivute mje kwa kundi ambalo watu wanaonipenda. Na Mungu wa ajabu, jana nimepigiwa simu. Mama Shea, I love you. Nikamwambia wewe ongei na mimi, imekuwaje sasa hivi? Kwa sababu mimi nilipotaka tuelewane walikataa. Alafu ananikuzia neno sio neno. Na binadamu wangu hapo 20, mmoja watano wameongezeka. Si nilisema mwanzo 15, wamenipigia simu wamesema hapo 20. Na waombeeni dua za mchana na za usiku. Mnipende, mnipende nyinyi na waume zenu. Kamdomo kenu go, wanaoniteta majumbani kwao, Mungu awalaani. Tena Mungu awalaani. Mahana chokochoko nyinyi ndo mmezitaka. Nyinyi ndo mnaniona mimi na mdomo, nyinyi hamuna mdomo. Kila mtu ana mdomo. Kauli mbiu yangu, ukinitaka na kutaka, usiponitaka tupa kule. Ukinuna mimi ndo singeli minuno. Si umenielewa? Yaani ukinununia na mimi nakununia. Ukinichekea na mimi nakuchekea. Alafu haya sio maisha ya kununiana, unasemaje? Uhai mdogo, binadamu tunakufa kila wakati. Na wema wangu hauonekani leo, wema wangu utaonekana siku nikifariki. Binadamu anakwambia tenda wema, ukikosea neno moja tu, wema wote unajifunga. Na kama mtu ananitaka titifotate asinitumie mtu, sitaki. Mimi mwenyewe namba za simu munazo. Marufuku kumtumia mtu anipe ujumbe wa mtu. Kuanzia ninavyosema sasa hivi, mkome na mkome. Simu zangu mnazo, namba zangu mnazo, laini yangu ile ile na mwaka wa 20. Nipigie simu. Kama wewe mwanamke umetimia chini na juu unajiamini. Umenielewa sijui msogodo, naomba nitafute mwenyewe. Ufanye kukoma na kukoma kunishtakia kwa mtu. Mimi mtu mzima hadi sasa hivi na miaka 58. Unisemee kwa shangazi yangu inahusu? Unisemee kwa shangazi yangu inahusu? Nifuate mwenyewe. Ukiona hivyo mpaka unamtuma mtu basi sijakosea. Kwanza mwenyewe umetimia nini? Wewe umetumia nini? Kuna binadamu aliotimia hapa? Wote sisi tuna madhaifu. Mimi mwenyewe naenda chooni, narudi, mende anafurahia. Kwa maana mimi mwenyewe sijajiumba, nimeumbwa na Mungu. Kama umeumbwa na Mungu na mimi nimeumbwa na Mungu. Madhaifu kila mtu anayo. Mkome, mkome kuniona nimekosea. Naitwa Jini Makata Makatani wa Subiani. Kipenda Mama Shea Sungusungu wa Mbagala.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.